Hii njia ni njia ya kuita kiumbe kwa siku moja, itakuletea pesa kitandani. Utaikuta pesa kitandani, utaikuta pesa kawaida.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, karibuni sana. Hakika leo ni siku nzuri sana na tumekuja tena hapa kumtembelea mwalimu wetu Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa yale madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo tupo naye tena hapa. Cha kuwa si ni kwamba endeleeni kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hakika utajifunza mengi sana. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera ni SSB Graphics, lakini kabla hatujaendelea, naomba kwanza nimsalimie maalim kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam.
Karibu.
Asante sana. Vipi maendeleo?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza na namshukuru sana Allah kwa sababu Mwenyezi Mungu ametujalia tumekutana tena sisi. Unajua binadamu tukikutana kwanza ni huruma ya Mwenyezi Mungu. Yaani Allah ametuchagua miongoni mwa wengi. Ametujalia tena afya. Afya ni kitu bora katika ulimwengu na ni kitu cha adimu sana kukipata. Kwa mpaka tumekutana na maana Allah bado anataka tupe nafasi sisi waja wake tuendelee kumwabudu.
Okay. Naam. Ni muda mrefu kidogo umepita, watazamaji wa Sir Bin Laden TV walikuwa wananikumbusha kuhusiana na madarasa mapya, nikaona isiwe kesi bwana, nirudi tena kwa ajili ya kuendelea pale ambapo tumeishia. Bila kupoteza muda, naomba tuambie katika siku ya leo umetuandalia darasa gani? Karibu sana.
Asante. Leo tumeandaa somo zuri la kusoma, lakini kabla ya kuzungumza kile ambacho tunataka tuelekeze leo, ningependa kukumbusha tena kwa wale ambao wanachukua video zetu pale YouTube wanazipeleka TikTok kwa lengo la kudhulumu watu. Asema innal halala bayinu wa innal harama bayinu. Ukweli upo wazi na uongo upo wazi. Kwa hiyo ina maana ipo siku moja hawa wanatapeli watu TikTok watadhihirika. Sawa sawa. Cha kukumbusha kwamba watu wote, mimi situmii TikTok na sina TikTok na sijawahi kufikiria kufungua TikTok. Lengo la kutokufungua TikTok ni kuwasaidia watu wasiendelee kutapeliwa, kwa sababu nikiingia TikTok kule watu wengi watakuwa wanatapeliwa. Sawa. Somo la leo tutajifunza namna njia nyepesi ya kumuita kiumbe kwa siku moja na akaja. Sawa sawa.
Okay.
Nafikiri ni somo pia hata wewe Januari ulikuwa unaliomba. Sasa sijajua ulikuwa unaliomba kwa namna gani, yani unataka na wewe sio wewe jini au unataka vipi, yani sijaelewa.
Hapana, unajua mimi ni mwakilishi kwa ajili ya watu wengine, kwa hiyo kile ambacho wao watakuwa nakihitaji kwa sana, mimi ni jukumu langu kukichukua na kukileta kwako. Kwa hiyo kama umeona somo hili linafaa kwa siku ya leo, basi itakuwa furaha sana hata kwa watazamaji wetu.
Sawa, kwanza watazamaji wanabidi wafurahi kwa kukupata, kwa sababu shekhe wewe una huruma, lakini pia unapenda watu wasome. Kwa sababu hata mimi nakumbuka nikiwa nimebanwa, kuna baadhi ya muda wananiambia shekhe, mbona umebanwa, watu wanakuulizia kuhusu elimu. Kwa hiyo kwanza ni mapenzi, lakini pili unawapenda watazamaji wetu. Kwa hiyo leo nimeandaa njia nyepesi ya kuita kiumbe kwa siku moja kikaja. Sawa? Lakini kabla sijaendelea kuelezea au kuelekeza hii njia, watasoma watu tofauti, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe hauna dini, uwe unayo dini, unaweza kufanya njia na ikatoa majibu. Sawa sawa. Kabla ya yote nataka nitoe tahadhari. Hii ni miongoni mwa njia yenye majibu ya haraka, lakini kiumbe ambaye anaitwa ndani ni kiumbe miongoni mwa viumbe wakubwa na viumbe wa hatari. Sawa sawa. Kwa sababu watu wengi wanasema wanaitaga majini lakini hawawezi kuita, na wengi wanaita majini hawajafanikiwa. Leo nitakuja kuelezea kwa nini hawafanikiwi. Lakini pili, hii njia nishawahi kumuelekeza watu zaidi ya 7 au 8, watu ambao wenye akili timamu. Sababu kuna baadhi ya njia ukiwaelekeza watu ambao hawana akili timamu wanaweza wakadhuru watu, na ukiwaelekeza mtu ambaye hana kweli nia nzuri anaweza kaharibu watu. Wapo watu zaidi ya 500 au 200 wanakuja wanataka elimu, lakini wengine tunawapa ile njia ya tatu badala ya kwanza. Kuna mtu anapewa njia ya tatu badala ya kwanza. Hii njia, kuna siku moja alikuja mzee mmoja. Yule mzee alikuwa ni tajiri zamani. Baada ya kuwa tajiri akawa baadaye akadidimia. Unajua maisha yalivyo, unaweza leo ukawa na hela kesho hauna. Yule mzee akaniambia mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa na pesa sana. Na yule mzee amesoma dini vizuri sana. Akaniambia Bin Laden, namna njia ya kuita kiumbe, mimi nitakugea pesa yoyote ambayo unataka, lakini ile ambayo ipo katika uwezo wangu, ili unielekeze hii njia. Nikamwambia njia gani? Akaniambia mimi nataka unielekeze njia ya kuita kiumbe kwa siku moja kikaja. Nikamwambia hiyo njia ipo, lakini una moyo, una roho? Akaniambia mimi roho ninayo Sheikh. Nafanya njia kwa usahihi, lakini pia hiyo njia utakayonipa mimi nitaifanyia kwa usahihi bila kufanya dhulma na kufanya chochote. Nikamwambia basi haina shida, kuna njia, ndio hii njia ambayo nataka nielekeze leo. Lakini kabla sijaingia kwenye kuelekeza hiyo njia, kuna kitu kimoja nataka niwaelekeze watu. Ukiona unaita kiumbe akiji, kuna makosa mawili unafanya kipindi unaita viumbe. Kosa la kwanza, katika kila mwili wa binadamu kuna vitu viwili. Kuna spiritual na physical. Hivi vitu vipo katika roho ya binadamu. Hata mtu ambaye anafanya chakra, mtu ambaye anafanya riadha ya kiumbe yoyote, atakiwa avijue hivi. Hata ukitaka kuita hata masuala ya mapenzi, masuala ya kazi, ukiwa umekaa kitako, Kuna upande ni upande wa kheri na kuna upande wa shari. Sawa sawa. Kuna upande kwa sisi binadamu kuna situation mbili ambazo tunapitia, hali mbili. Kuna hali moja ukiwa umekaa kitako, unataka kuita jini. Sawa, kuna mizimu ya kwenu. Sawa, mfano unataka kumuita jini kwa ajili ya mali. Una maana unataka kusema na kuambieni nyinyi viumbe wote mnakopo katika mizimu ya kwetu wabaya, sogeni pembeni, nataka nifanye kazi ya kheri kwa ajili ya maisha yangu. Nyinyi viumbe wa kheri, karibu sogeni na mimi mnisaidie kulipandisha ile dua. Unaelewa? Kwa hiyo katika kila binadamu ndio maana naambiwa kuna mizimu ya nyumbani, sawa? Lakini pia kuna kheri na shari. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi ya kheri, waambie wale wabaya wasogee. Viumbe asili ya kwenu mbaya ifanyeje? Isogee. Ikiwa unafanya kazi ya mbaya, waambie wale wa kheri wafanyeje? Wasogee. Unaweza ukamkuta mtu anakuambia nishai kuita kiumbe, lakini pembeni naita kiumbe ilikuja sisira, ikaja dalili, lakini kile kiumbe akijaje. Cha kwanza unakosea kuwa ukiona umeita kiumbe akijaje, na maana wewe umekosea katika ukifanya tiba lako, wanakuja viumbe wote wawili, washari wa kheri, wanakaa pamoja. Kwa hiyo watakuwa na ile kani ya wanavutana vutana. Wa kheri anavutana na kushoto, mbaya anavutana na wa kheri. Kwa hiyo hapo jini hawezi kuja. Akiona wewe mwenyewe katika mwili wako tu unakinzana, yani viumbe wako wanakinzana, huyo kiumbe unamuita hawezi kuja. Unaweza ukasikia sisira tu, unaweza ukasikia dalili tu, haji. Sawa sawa. Lakini pia njia ya pili watu wengi inafanya wakiita majini wasije ni vifungo. Yaani jini ana tabia kabla hajaja kwako Januari, anatazama hapa, mimi nikienda hapa huyu mchafu siendi. Haina maana mchafu labda una najis, hapana. Yaani mchafu, yani wewe una vifungo. Sawa? Ipo siku nitaelekeza njia rahisi ya kukitoa kifungo. Kwa hiyo jini akija akaona kwamba huyu Januari ameniita, lakini pamoja na kuniita mimi yeye ana vifungo, aje. Lakini ya kwanza ni wewe kukinzana viumbe wako wa nyumbani kwenu na yeye, yani kwamba anasema kama nyinyi mnagombana mimi siwezi kuja. Sawa sawa. Sasa tukiendelea, hizi ni mbili ambazo zinafanya watu wengi wasifanikishe katika njia ya kuita kiumbe. Lakini leo sitaki kwenda muda mrefu tuelekeze, nataka moja kwa moja tuingie kwenye somo. Somo la leo, yule mzee sasa, kama unakumbuka mara kwanza nilikwambia kuna mzee alikuja. Sasa njia ambayo nilimuelekeza ni hii hapa. Ila yeye yule mzee alikosea masharti. Sawa sawa. Na mimi naomba yote ambaye anasikia hii leo asikosee, kwa sababu akikosea inakuwa ni mbaya. Sasa ukiwa unataka mali, unataka kazi, unataka mali, unataka chochote kile, andaa chumba safi. Baada ya kuandaa kile chumba kisafi, ushakiandaa chumba kisafi, chukua unga wa sembe. Unga wa sembe.
Wa sembe.
Chukua na msala, huu msala wa kuswalia ambao unajua msala wa kuswalia. Ukishachukua vile vitu vyako, unachukua kisti, kuna ubani unaitwa kisti na sandali. Sawa sawa, unazungusha, unachukua kile ule msala unauweka chini. Sawa, hii kazi haina haja ya kufumba macho, haina haja ya kuifanya usiku.
Okay.
Rahisi sana, rahisi sana. Hamna haja ya kufumba macho na hakuna haja ya kusoma usiku. Na sharti ni mbili tu. Ikazi utakuwa ifanye Jumanne saa 9:30 mchana alasiri, kabla yani baina ya alasiri na katikati hapo, au Jumamosi saa 6:30 mchana. Sawa sawa. Unaelewa?
Hapo nimekuelewa.
Sasa ukishachukua msala, baada ya kuchukua ule msala ule unazungusha duara. Ile duara kabla halijafunga kwa kutumia unga wa sembe. Kipindi unazungusha hivyo unasema Allahu la ilaha illa huwa.
Unaanzia upande wa kulia.
Kulia ndio kushoto. Kawaida ya mstari wowote uko unachora kwa kutumia unga wa sembe. Unatafuta ulinzi sasa, kwa sababu kile kitu unachofanya ni cha hatari. Unasoma dua lolote, unaweza kanena mimi nazungusha unga wangu wa sembe, nataka ulinzi, yani hiki kiumbe kitachokuja kisinudhuru. Kwa wale ambao hawajui kusoma Kiarabu. Sawa sawa, mwingine anataka kufanya lakini ni Mkristo, mwingine mpagani, mwingine hana dini kabisa, unaelewa? Kwa kipindi unazungusha hivi, kwa Muislamu unaweza kusema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Unaweza ayat kursi nzima unaisoma, kipindi karibia duara limekaribia kujifunga sampuli hii. Usiruhusu ifanye hivi. Kama lipo hapo unaingia.
Okay.
Unaelewa vizuri? Unaingia na mswala wako pamoja na Kristo pamoja na sandali. Unaweka katika kitezo vizuri hivi, afu msala unakuwa umekaa. Ukishaingia mule ndani katika ile duara ambayo umechora na sembe, unalifunga, inakuwa hivi. Kwa hiyo unakuwa katikati ya lile duara. Ukishakaa vizuri sasa unaanza kusema. Haya maneno ni ya Kiarabu, lakini maneno haya nitakwambia baadaye mmiliki wa hili ni nani. Ukishaingia pale unatakiwa usome maneno haya kadri unavyoweza. Ukiweza 50, ukiweza 40, ukiweza 10, ukiweza ngapi, atahudhuria. Unaanza kusema, ushafunika ile duara vizuri. Baada ya likishakufunga ushakaa kati pamoja na msala na ubani unafuka. Kristo na sandali, unakuwa na moshi unawaka. Baada ya moshi kuwaka unatulia. Unaanza kusema dahamali wadaibush wasughu walughu Wataighuhu wafaghuhu ya Maimun, yani daamali wadaibushi wasughu walughu wafaighuhu wataighuhu ya Maimun.
Okay.
Unaelewa vizuri? Unasema, unasema, unasema. Baada ya kumaliza kusema kuna kitu kitakujia mbele.
Kwa maana yake usiache kusema mpaka kitu kije.
Yani idadi maalum hakina, haina si useme mara 10,000, mara mbili. Kuna watu wana bahati katika kuita viumbe. Mtu Sheikh ana kifungo na ana kinga ya kutosha. Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana akikita kile kiumbe mara mbili Sheikh inakuja. Wazoefu wote wa viumbe wanaita. Sawa sawa. Kwa hiyo haina idadi maalum. Akitakapokuja mwambie. Na mnakutana kabisa. Na lengo la lile duara ni kinga, yani kwamba jini kuna muda kuna mcho, yani kuna ile ni alama miongoni mwa alama nenda kuja kuzielezea. Hawezi kukufanya chochote.
Okay.
Sasa kwa kipindi amekuja pale utamwambia kile ambacho unahitaji. Mfano nimekuita mimi, nataka kuanzia leo nipe mwanamke, nataka mwanamke labda mapenzi, labda mpenzi wa kijini, nataka unipe pesa, nataka unipe chochote. Lakini unasema dahamali wadaibushi wasughu walughu wafaighuhu wataighuhu ya Maimun, ya Maimun. Anaambia wewe Maimun. Maimun ni Maimuna. Sawa sawa.
Okay.
Na miongoni mwa majini wenye nguvu katika ulimwengu Maimuna yupo namba moja. Yani yupo namba moja kwa sababu katika ukoo wake kuna makoo matatu. Kuna Maimuna Sihabi ambaye yeye akija kuna muda mfano ukimuitia ndani kuna muda anakuja akiwa Sihabi ni Maimuna mawingu, anakuja kama wingu limetanda afu anakuja. Mwingine tu Maimuna Turabi, yeye anakaa ardhini. Maimuna kwao ni ardhini tu, anakuwa ndo anaishi huko. Sihabi, kuna Maimuna Sihabi, kuna Maimuna Abanukh, kuna Maimuna Turabi. Hao wote ni wakubwa na hao wote ni wacha Mungu. Kwa ina maana huyu atakapokuja ana madhara, yani hawezi kukudhuru chochote. Japokuwa tu kuna miongoni mwa watu mmoja siku moja alikuwa anauliza, hivi jini akija anaweza kuja na miguu kama ya kwangu? Nikamwambia Sheikh, ukiingia katika ulimwengu wa majini ina maana umeingia katika ulimwengu wa vita. Jini hawezi kuwa kama sisi kinamna yoyote vile, hata kama atakuwa mpole sana, lakini hawezi kuwa kama sisi. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuja, kwa sababu sisi tumeumbwa tofauti, yeye ameumbwa, sisi tumeumbwa na udongo, yeye ameumbwa na moto. Kwa hiyo atakuja vile anavyotaka yeye. Hata kama atakuja mlembo amejifunga kishungi na nini, lakini utamuogopa tu, kwa sababu kuna muda anaweza akaja kiumbe ambaye macho yake ni moto. Kile kitu cha kukutana na wewe binadamu tumeona hofu sana na wasiwasi sana cha kukutana tu na wewe, ingawaje katika ulimwengu khalifa kiongozi ni binadamu. Kwa hiyo kiongozi ni binadamu, ndio maana binadamu wamegundua njia ya kuita jini akaja, kwa sababu jini yupo katika dunia nyingine, sisi tupo katika ulimwengu mwingine na wao wapo ulimwengu mwingine. Lakini binadamu wamegundua kwamba jini kuna namna ukimuita anakuja. Kwa sababu gani? Binadamu ni watundu na binadamu wana elimu kubwa, lakini pia binadamu wana ndo viongozi. Yaani jini yeye sio chochote. Ila jini sisi tunaweza tukamcontrol kwa sababu sisi tunaweza tukamwamrisha chochote. Sawa sawa. Kwa hiyo lakini kitu pekee ambacho watu wengi wanaita viumbe wakielewi ni kitu kimoja. Januari si Mwenyezi Mungu akitujalia umri mwisho 63, 65, ukifika 100 Allah amekubariki, umefika 100. Lakini wale wenzetu shekhe, umeshaanza kumsikia jini Maimuna, wameanza kusikia mababu zetu, ina maana wale wanaishi miaka 1000 na zaidi. Binadamu wanaishi miaka 100, miaka 65, miaka 75 Allah anamchukua. Lakini wale wanaishi miaka elfu na elfu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo anajua vitu vingi vya ulimwenguni ambavyo vimefichwa. Anajua siri nyingi ambazo zimefichwa na anaweza kukupa chochote ambacho unataka. Umeelewa? Sasa huyu kiumbe atakuletea kitu chochote unachokitaka. Lakini ana njia mbili. Kuna yule mzee ambaye nilikuhadisia mwanzo aliharibu masharti kwa sababu baada ya kupata zile pesa yeye alikuwa amelala hivi. Ana Bin Laden siku ile alinielekeza, nimesoma, baada ya kusoma nilikuwa nimelala hivi. Usiku nikasikia kitu kimelia kama mshindo, yani mtu kama katupa jiwe kwenye kitanda. Anasema nimetupwa hivi jiwe. Kisha nakwambia nilipoamka nikakuta bahasha. Ile bahasha ilikuwa na pesa zile ambazo nimezitaka mimi. Umeelewa? Sasa yule shehe aliahidi kwamba mimi sitolewa, sitafanya chochote. Akawa ananiambia Bin Laden kwanza asante sana lakini mimi solewa. Akaniambia nikupe pesa katika hizi nilizopata. Nikamwambia mimi ile ambayo umenipa mwanzo imenitosha. Hii sitaki. Kwa sababu nilikuwa najua. Unajua mimi naelewa sana vitu vya tiba, unaelewa? Kwa yule mzee zile pesa baada ya kupata akaenda alikuwa anywi pombe. Alianza kunywa pombe. Akaenda kununua gari mbili, si moja sio alinunua gari Costa, nyingine akanunua gari ya kutembelea, sawa sawa. Hiyo ikawa sio shida. Unajua kununua gari na nini sio shida. Sasa akaendelea kulewa hapo, akakulewa. Kumbuka huyu mzee alipewa masharti kwamba kila ikifika Alhamis Mwezi ukiwa umeandama, mwezi wa Kiarabu umeandama, atakiwa achinje mbuzi mmoja.
Okay.
Akapata bahati akanunua mbuzi wengi. Baada ya kununua wale mbuzi sasa, alipokuwa ananunua wale mbuzi, akili ya binadamu, mbuzi wakawa wanakuwa wengi. Aliambiwa kila mwezi unapoandama achinje. Mara kwanza aligua sharti la kila Alhamisi ikifika achinje mbuzi mmoja. Alishindwa kwa sababu walifika wale mbuzi, alikuwa mbuzi mmoja. Badala ya mchinje yule mbuzi akaongeza wa pili, wakazaliana. Kwa hiyo walivyozaliana kwa wengi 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 wakafika karibuni 100 wale mbuzi. Akili ya binadamu tamaa, akasema hapana, mimi siwezi kuwachinja kwa ajili ya hawa viumbe. Sasa wale wakamwambia ukiendelea hivi tutakudhuru sisi. Akaja kuna namna tukafanya, akabadilishiwa, akaambiwa kila mwezi wa Kiarabu. Kwa hiyo yule akawa sasa tamaa zimezidi na nini na nini. Hapa ninavyozungumza sasa hizi ana chochote tena, amerudi tena vile vile. Na mimi nikakataa kumfanyia tena kwa sababu kuna baadhi ya wazee wanasema bahati haiji mara mbili. Hiyo ni kweli, kuna baadhi ya sehemu bahati inarudi mara mbili, lakini kuna baadhi ya sehemu bahati hairudi. Katika elimu ya viumbe ukitaka kuita kwa makini sana. Hii njia unaweza ukaletewa ukashangaa tumelala hivi. Unaletewa pesa. Yoyote ambayo unataka kwa kulala, kwa kuletewa hapo na hapa. Lakini hii ndo njia bora ya kuita jini kwa sababu anakuja kwa siku moja.
Okay. Na wakati umekaa ndani ya duara pale, ni sehemu gani anatakiwa uwe umeangalia?
Elimu ya tiba ukitaka kuifanya kwa usahihi, geukia kibla mwalimu.
Okay.
Geukia kibla. Lakini kabla hujaingia katika hili tukio, unaweza mfano umekutana na watoto, baada ya kukutana na watoto pale unapa biskuti, ni siku ambayo ya kufurahia, sio siku haina haja ya kuchukia na wala sio siku ya kufanya ununie watu na nini na nini, ni hivyo. Kwa hiyo hii njia ni njia ya kuita kiumbe kwa siku moja, itakuletea pesa kitandani, utaikuta pesa kitandani, utaikuta pesa kawaida.
Okay. Na vile vitu ambavyo ukishamaliza kufanya pale inabidi uvifanyaje?
Vile vitu ukimaliza kufanya unaacha siku nzima, unaacha mpaka saa 6 usiku unaacha, asubuhi unafagia, unafanya mambo yako.
Okay.
Lakini kumbuka ubani ni kistwi na sandali, usiweke ubani maka, usiweke na ubani zukhra, hivyo sio kazi yake.
Okay.
Kama utaongeza kwa upendo, labda utaongeza mi ati sair naitwa.
Okay. Naam. Wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho. Hakika kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Wale wengi ambao pia walikuwa na nisumbua au kunipa taarifa kwamba Januari bwana arudi kwa ajili ya kutupa hii darasa, maalim ndo ameelezea kuhusiana na njia nyepesi au njia rahisi ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya kuita kiumbe. Hakika nimejifunza na siku ya leo imekuwa nzuri sana. Lakini cha kuwakumbusha tu ni kwamba kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia share kwa ndugu jamaa na marafiki ili wasipitwe na madarasa kama haya. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera SSB Graphics. See you until next time.